Yes, bana, majuzi klabu ya Simba ilitangaza rasmi kuingia mkataba na kumtambulisha beki kisiki kutoka ndani ya kikosi cha Agosto Ndima Coastal Union Mangush, wakimtambulisha nyota Lameck Elias Lawi ndani ya kikosi chao. Lakini hoja zikawa nyingi sana. Kwa nini kipindi ambapo Simba walikuwa bado na mwendelezo wa kutoa thank you wanatambulisha tena mchezaji, wanatoa welcome, watu wakatengeneza hoja hapo. Kwa nini pia wakati wanaposti taarifa utambulisho wa Lameck Elias Lawi hawakuwa na picha ya mchezaji huyo, kwa maana kwamba mchezaji hakupiga picha kabla ya kufanyiwa utambulisho? Hoja zikaendelea kuwa nyingi sana, lakini baadaye kikosi cha Coastal Union na Mangush kupitia kwa katibu wake wakaweka bayana kwamba nyota huyo hatojiunga tena na kikosi cha Simba mara baada ya Simba kushindwa kufika matakwa ya kimkataba ama makubaliano baina ya timu hizi mbili, Coastal Union Wanamangush pamoja na kikosi cha mnyama Simba Lunya. Sasa mi taarifa ninayo hapa nitakusogezea upate nafasi ya kujua nini ambacho amekizungumza mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba ndugu Magori, anasema nini kuhusiana na usajili huu. Cha kufanya ni kuendelea kuwa na sisi, lakini kumbuka kwamba kama unataka kupendeza na kuwa na muonekano wa kipekee kabisa, basi fika kwa Happy Madini Mwanza upate saa za kiume, saa za kike, lakini pia kuna pochi classic kabisa. Kama itoshi, pia kuna viatu vya kike, cheni kali kabisa, kuna bracelet, kuna mawigi ya kisasa, kuna smartwatch kali kabisa, pete za kike, bangili, pete za kiume pia zinapatikana kwa Happy Madini Mwanza. Wanapatikana Mwanza na maeneo ambayo yanapatikana ni New Mwanza Hotel, karibu na ukumbi wa harusi, na Instagram ni happy_madini_Mwanza, ndiko ambako wanapatikana. Sasa taarifa kuhusiana na sakata la beki Lameck Lawi mimi nakusogezea hivi sasa, na hii taarifa ni kuhusiana na mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba ndugu Magori ambaye yeye ametoa hoja zake kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kuhusu hasa swala zima la usajili. Mjumbe huyo wa bodi ya wakurugenzi anasema kwamba hoja yao ni rahisi sana. Huyo mchezaji fedha yao ilitakiwa ilipwe yote Mei 31 mwaka huu, na wao baada ya kuona haijakamilika Juni 17 walioandikia barua kusitisha biashara yao kutokana na sisi kushindwa kulipa. Wakati wao wanaleta barua Juni 10 na saba, sisi tulikuwa tayari tumeshakamilisha malipo yote Juni 10. Hivyo wao wameleta barua sisi tukiwa tayari tumelipa. Lakini cha kushangaza barua yao iliandikwa Mei 14 wakati ukomo wa kulipa ilikuwa ni Mei 31. Umeelewa vizuri bana. Maelezo ambayo anatoa mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba ndugu Magori anasema hoja yao ni nyepesi, rahisi mno, kwamba fedha itakuwa ilipwe yote kwa mujibu wa makubaliano Mei 10, Mei 31, lakini wao Simba hawakulipa mpaka Mei 31, badala yake walikuja kulipa mwezi Juni tarehe 10. Lakini Juni 17 Coastal ndo aliandika barua kwenda kwa Simba, barua ambayo inaonyesha kwamba iliandikwa Mei 14 wakati makubaliano yalikuwa ni Mei 31. Anaendelea kusema kwamba Coastal Union hawakufanya hivyo, ndipo walipoibuka Juni 17 na sisi tukapitia nyaraka na kuwajibu Juni 18 kwa kuwakumbusha vipengele vyote katika mkataba na makubaliano ya uuzwaji ambao ulisainiwa kati ya Simba na Coastal. Tulikubaliana mchezaji huyo lazima aletwe kwa ajili ya vipimo vya afya, ndio mauzo yafanyike, lakini mchezaji huyo hakuletwa kwa ajili ya vipimo vya afya kwa sababu alikuwa na timu ya taifa kule Indonesia, baadaye akasafiri kwenda Zambia. Lakini pamoja na hayo yote, kwa mchezaji kufanya vipimo kama mkataba ulivyosema, tulienda kulipa fedha zote Coastal Union pamoja na kumlipa mchezaji. Simba ameshalipa gharama zote kwa mchezaji, lakini pia gharama zote kwa Coastal Union wana Mangush. Sasa akaendelea kusisitiza kwamba tutafuata taratibu zote na nyaraka zipo, sheria zipo, tutafika mpaka FIFA kwa sababu ndio mpira ulipo, auishi Karume. Simba ni timu kubwa, haiwezekani tukatangaza mchezaji wakasema tunafanya ubabaishaji. Ni kwa kweli imetusumbua sana na ni vitu tunavyoviona ni vya aibu kwenye soka na mpira wa Tanzania. Alimaliza kuzungumza mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba ndugu Magori kuhusiana na swala zima la usajili na kile ambacho kinaendelea. Comment yako ni ipi? Weka chini hapo tuweze kwenda sawia kabisa. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai, endelea kuwa na sisi, lakini kumbuka kwamba kama unahitaji kuwa na matangazo makali kabisa ya video na audio, pia yanapatikana ya VOT Studio, VOT Media, Fika tukupe tangazo ambalo linaendana na ubora wa kile ambacho unakifanya. Lakini pia kama unataka kutengeneza mziki mkali na wa kuvutia, fika pia VOT Studio. Mziki wote, iwe ni Bongo Flava, iwe ni mziki wa Injili ama mziki mwingine wote ule, basi fika VOT Studio, utakuja kunishukuru. Asante, uwe na wakati mwema.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products. Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndiyo wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.